Barashaka umwana barahebura, ni umwuka gusa, basanga ni umwuka urimo gusa mu nda. Kubera iki? Ariko yewe, tujihadhari kwa kazi ya Mungu ambayo tunaifanya. Mungu hadhihakiwi, Mungu hadhihakiwi kamwe. Semeni amen. Kuna sababu saba ambazo zinatuma tutoe sadaka. Sababu ya kwanza ni upendo ambayo tunayompenda Mungu. Sababu ya pili ni vita ambayo Mungu anatupigania. Sababu ya tatu ni baraka ambazo Mungu anatupea. Sababu ya nne ni kanuni ya Mungu, kutoa ni kanuni ya kupanda. Sababu ya tano ni kutangaza ufalme wake. Na sababu ya sita ni sapoti ya wafanyakazi wa Mungu. Na sababu ya saba ni kwa sababu n'ubwishingizi. N'ubwishingizi bwacu. Nizo mpamvu zituma twotanga ituro. Ese uko mwazumvishe? Ndavuga iya nyuma gusa. Semeni haleluya. Nitasema tu ya mwisho nimalizie, nitakuwa nikifika tamati. Hii ya mwisho ambayo ni nasema ya kwamba ni ubwishingizi. Ni ubwishingizi harya ni insurance ama ulinzi. Kutoa sadaka hapa ama kupea Mungu ni ulinzi, unajiwekea ulinzi. N'ubwishingizi, uba wishiriyeho ubwishingizi. Kubera ko iyo tutabikoreye Imana ibyo dufite, muzi ko tuba turirimba ngo ibyo ntunze nanje ubwanje ngo ni ibyande. Tusipotumikia Mungu ama tupee Mungu, hizo zinakuliwa na vitu zingine. Ariko iyo dutanga tuba dushizeho uburinzi ku butunzi bwacu. Iyo dutangira Imana tuba dushizeho uburinzi ku bintu zacu dutunze. Akazi kawe iyo ugakora neza ukaza ugaha Imana ukavuga Imana buri ituro, twikirize ngo amen. Iyo dutanga ituro hano, kwa sababu sadaka ni tofauti, lakini ukitoa sadaka zingine, ukitoa hapa unamaanisha ya kwamba Mungu umenilinda accident, umenilinda kazini, umenipea dhiki ya kila siku, umegharamia maisha yangu na watoto, umegharamia, umetulipia renti, umetupea chakula, kila kitu umekifanya. Sasa na mimi wacha nikupee. Unatoa, unampea. Niko ituro risobanura. Ubuvuze ngo Mana none ga nanje ico mbonesheje kuri ibyo bintu byose wakoze, wankoreye imirimo ikomeye, nanje ico no gukorera Mana ngiyi 50. Niko bivuga. Basi unajua tumekuwa na mashaka ya Mungu sana. Watu, unajua siku hizi kuna wakora ambao wanakuja wanakupigia wanakuambia finya hii na hii na hii. Hata mimi wameninyang'anya pesa namna hiyo, wakiniambia finya hii na hii na hii, nikafinya ikaenda. Sasa lakini nimekuwa mjanja siku hizi, hawawezi, wamenichanua. Lakini siku hizi kama wale ambao wamejua, wakikupigia tu kidogo unawaambia hapana, hiyo naijua, wewe ni mkora, na wanaongeza maneno mengine. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kulinda utajiri wako. Unalinda hiyo utajiri kusiwe kitu ambacho kinaweza kugusa, si ndio? Tushira uburinzi ku zacu. Ariko abakozi ba Safaricom hari uburyo.